What's up, what's up peoples? Bana, ni siku ambayo watoto zetu Chamazi, ushindi umejulikana. Timu Samatta wameibuka ushindi siku ya leo. Tuko na K2ga. Niache machi.
Bwana fresh ni aje mzee?
Safi kama kaa.
Kama kawa.
Sisi tukajua baada ya show na kiwasha uwanjani.
Hamna, acha wengine wacheze leo sababu hii ni bonanza eh. Kuna bonanza hapo ishakuwa na utimu ule nganga nganga. Kwa hiyo lazima wengine wacheze. Umeona tumeenjoy kina Mario wameshinda, kina Kunta. Yes.
Next time vipi uwanjani?
Mimi muda wote nacheza. Hata mwakani inshallah tuombe uhai.
Kabisa.
Yeah.
Mpira umo?
Upo sana.
Sasa ukiachana swala ambalo timu Samatta na Kiba ambao wanalifanya miaka ya kesho na kesho kutwa, pengine kwa sababu K2ga ni Kings Music, ninyi ni watu ambao pia mtakuja mlibebe hili jambo. Nafikiri mshakuwa mpo na matarajio ya kuja kulipokea.
Yeah, kweli.
Mmeplani gani?
Plani kama hii kama ni season inaendelea eh. Kwa hiyo kila mwaka watopumzika, kuna watu wengine wataendeleza. Si umeelewa hivyo?
Mara katika lile goma lako lile, mara ya kwanza kaingia, sijui nasikia raha nini ile bwana, wakati unakiwasha ukaona vibe la wanao hapa.
Yeah.
Wanao wengi ni wa mziki na wanao wengi ni wa football. Na kuna siku ishatokea statement ya wasanii wajaze uwanja washindane kufanya live band. Pengine hilo jambo K2ga likiletwa moto utawaka.
Live band ni mziki ambao nimekuwa nao na naujua vizuri sana. Kwa hiyo kutawaka kweli. Wajipange kwenye swala hilo.
Ulivyoona wana wakasemaje? Ulivyoona chips unaanza kuzikaanga wakasemaje?
Naona kama vile muda ulikuwa hautoshi. Muda ulikuwa hautoshi. Nilikuwa natamani uendelee, yes.
Fresh. Nyinyi endele, mimi naua. Nyinyi endele, mimi naua.
K2ga, umepokeaje kuona Mario akifunga goli siku ya leo?
Yes. Mario namjua uchezaji wake, ni mchezaji mzuri pia. Kwa hiyo ushakuwa na ile timu Kiba na timu Mario, tushachezaga eh. Kwa hiyo tunacheza kila siku. Kipindi cha mwezi wa Ramadhani tumecheza sana. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo. Yes.
Leo mmepoteza mchezo timu Kiba, kwa maana ya timu Samatta ameweza ku overcome game.
Hola. Master. Safi Pacheco.
Unafikiri
Leo hatujapoteza.
Tafadhali naomba nirudishie fighter kwenye mashine.
Goli la Mario moja limefuta. Yaani hapa 4-4 mpaka sasa hivi.
Tuendelee kidogo alafu tutaelewa na nini ambacho kinaendelea.
Amini hivyo. Mpaka sasa hivi tuna 4-4. Goli la Mario moja tu tumefuta zile mbili.
Lakini pia nilikuwa naomba ule
Magoli mawili.
Mawili.
uongozi wa timu Samatta na timu
Yaani goli la Mario moja sana magoli.
Goli matatu.
Kiba ambao wanahusiana na swala zima la
Kwa sasa hivi tuna 4-4.
Na ungeingia wewe ungefunga.
kumaliza shughuli yetu tuwasiliane.
7.
Lakini pia meneja Amini popote ulipo alongside HR tuwasiliane pia, kwa maana ya kwamba nimepewa taarifa hapa.
kuna wakati Alikiba alikopo nasema na alikuwa mchezo kama ulikuwa umempalia kwa namna moja nyingine, kwa maana alikuwa anapata sana nafasi na watu wakawa wanajaribu kumposition ili asimie nguvu nyingi kujiposition sehemu hadi kupata bao.
Pacheco, kuna karatasi yetu hapo juu.
Nafikiri maeneo gani ambayo Alikiba nafikiri anaweza akayaboresha kwa msimu ujao sasa wanifuate ili uweze kuwa bora zaidi, kuweza kumuona mashabiki kumuona akifunga goli kwa siku ya leo kama siku kama leo.
Basi safi kabisa.
Goli pia ni bahati na inategemea na sehemu gani ulipo.
Kipindi tunaendelea na ratiba zetu, nimeambiwa kwamba kutakuwa kuna watu special ambao ndio wataruhusiwa kupiga picha.
Ulivyomwona Ali alikuwa kama vile ana panic kushinda. Alikuwa anataka kushinda. Lakini angefanya tu hizi na hisi angepata goli pia kiurahisi.
Fighter, tafadhali mic ipo juu sana, nilikuwa naomba uishushe kidogo.
Hiyo kiuchezaji zaidi. Yeah.
Shukrani sana.
Bana, si tu yetu.
Basi poa. Yeah.
Sawa. Wakati mpira unachezwa ukawa unaangalia the way timu Samatta na timu Kiba ambavyo wanacheza.
Che, safi. Fighter bado kwenye mashine.
Vikosi tu mara ya kwanza ambapo vilivyokujia wewe ukawa una wazo gani kichwani ukasema mbona hivi vikosi?
Mimi naamini sema mpira ujue kuna staili tatu, kuna kufungwa, kushinda na draw.
Che, fighter rudi kwenye mashine.
Kwa yote matokeo, lakini kwa naamini kwenye kikosi changu.
Lakini pia kipindi hicho ule uongozi mzima
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
wa MD wa Absa,
Ukawa unaamini Kiba mnatoboa?
Asi wale watu hajatoboa.
tafadhali tulikuwa tunaomba ujiandae kwa kutuletea ile zawadi ambayo atapewa mheshimiwa
4-4. Wewe vipi wewe?
Sasa kwa goli la Mario ujue ni bahati zile.
mgeni rasmi wa siku ya leo. Hii ni zawadi rasmi kabisa ikiwa imetokea kwa mdhamini mkuu wa shughuli hii
4-4 ndo bahati hiyo, ndo nakwambia 4-4 mpaka sasa hivi. Wewe unaonaje?
Wewe ulitegemea.
ambayo imetukutanisha siku ya leo.
Wewe pia atazungumziwa Samatta leo?
Hivyo basi nilikuwa
Eh?
Nani?
naomba
Samaki umeona ile?
Goli
Na tucheze, tu enjoy, tumeenjoy kiukweli.
muhimu basi tuwe tunaenda kwa muda.
Ila na kina Samatta walikuwa sana serious.
Muda sio rafiki kama tulivyosema, lakini
na kikosi wamekamia.
Yaani kuna deki.
pia mimi nimeona kama tumechelewa, mechi inaenda haraka haraka, kwa sababu tukiangalia muda ni
Mechi kama wacheza na Genk.
Na nimeona kikosi chao wamehusisha wachezaji wengi kuliko hata wasanii.
saa 12:40 za jioni.
Pengine labda kwa sababu Samatta ni mchezaji, Alikiba ni msanii.
Jamani, tulikuwa tunaomba twende fasta, kwa maana ya kwamba tumebakiza dakika 20, saa 1 kamili tutakuwa tunamaliza shughuli yetu.
Anatakiwa next msimu unaofuata achanganye.
Hivyo basi wale ambao wanahusika na shughuli hii, nilikuwa naomba tuende taratibu, fasta fasta, muda sio rafiki kama tulivyoelezana.
Achukue hata Bongo Movie. Achukue Bongo Movie aunganishe. Imagine mechi zi balance kidogo. Kwa sababu sio tu huko wanaingia wasanii, huko watu wako serious wamekomaa. Sio sawa.
Fighter, are you ready now?
Pengine kwa sababu msimu uliopita Samatta alipoteza, akahisi msimu huu awe serious ili achukue kitita.
Safi, tunaanza kama kawaida na ngoma zetu zile.
Na sisi wenyewe sasa hivi tumepoteza, msimu ujao tutakuwa serious vile vile.
Unataka kusemaje?
Yaani msimu ujao achukue hata akichukua wachezaji kutoka Genk.
Tunamfunga tu.
Mpo live.
Yaani atoke masiara, atoke masiara. Timu inaingia kambini miezi 6 before.
Tutamani sisi kipindi hicho alikuwa ni Golia.
Nilikuwa golikipa wa Manyema nimechezea, mchezea Kibasila, mchezea timu nyingi sana. Nimechezea Fresh Ranger, timu iliyonikuza ni Fresh Ranger. Lakini kwa sababu nimeingia kwenye muziki huko, kwa bidi mpira unaona mwili umeongezeka hivi. Kwa sababu tu. Lakini kama
Lakini tofauti na kwamba upo kwenye muziki mwili umeongezeka, lakini umeonyesha kiwango kikubwa sana. Pengine hujawahi kufikiria siku moja.